Kwanza tuanze na habari zilizojitokeza kwa uzito siku ya leo. Serikali imeahidi kutatua tatizo sugu la upatikanaji maji safi na salama linaloukabili mji wa Chalinze mkoani Pwani kwa kusambaza maji kutoka Mto Wami hadi kata ya Pera ambako kutajengwa matanki makubwa yenye uwezo wa kuhifadhi lita 300,000 za maji. Ahadi hiyo imetolewa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amesema serikali imeweka mpango madhubuti wa kuondoa tatizo la maji katika mji huo. Taarifa za waandishi wetu kutoka mkoa wa Pwani, Morogoro ambako makamu wa rais amepita na Dodoma alikwenda kukagua maandalizi ya kuhamia huko zinasomwa hapa studio.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwasalimia wakazi wa miji ya Mlandizi na Chalinze mkoani Pwani wakati akiwa njiani kuelekea mkoani Dodoma kikazi. Wakazi wa Mlandizi wakatumia fursa hii kutoa kilio chao juu ya upatikanaji wa dawa katika kituo cha afya Mlandizi pamoja na udogo wa soko, huku wakazi wa mji wa Chalinze kilio chao cha maji safi kikiwasilishwa na mbunge wao Ridhiwani Kikwete.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sasa Mlandizi tunastahili kuwa na hospitali ya wilaya ili kupunguza tatizo kubwa la upatikanaji wa madawa hapa Mlandizi.
Dawa mama yangu, ukikaa nao karibu, wengine wanaweza kuwa wananuka, hawajaoga maji. Kilio kikubwa sana maji mama yangu.
Akizungumza mara baada ya kupokea matatizo hayo, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali imeweka mpango madhubuti wa kuondoa tatizo la maji katika miji ya Chalinze kupitia mradi mkubwa wa usambazaji wa maji kutoka Mto Wami.
Lakini tuna mpango mzuri wa kumaliza tatizo la maji Chalinze. Umekaaje? Tuna na kule Wami kuna maji ya kutosha tayari tumeyapata. Tatizo ni usambazaji. Na usambazaji tumejipanga hivi kwamba tutavuta maji kwa mabomba mpaka Pera. Pera pale tutajenga matangi makubwa ya lita 300,000. Tutastore maji pale, tutahifadhi pale ili kwa urahisi wa kuyagawa.
Kuhusu tatizo la dawa katika kituo cha afya Mlandizi, makamu wa rais amesema serikali inalifanyia kazi tatizo hilo, huku akiwahakikishia wakazi hao kwamba serikali itakamilisha ahadi yake ya kujenga uzio katika kituo hicho. Akisalimiana na wakazi wa Morogoro, makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itatekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa uchaguzi, ikiwemo ujenzi wa viwanda na kuwataka vijana kuwa tayari kufanya kazi kwa bidii na kwa kujituma.
Tukubali kufanya kazi kwa kujituma. Tumesema ni kazi tu na kila mtu atakula kwa nguvu yake. Kwa hiyo tutakapochuma viwanda na kuleta, tufanye kazi kwa kujituma ili viwanda vione umuhimu wa kubaki Morogoro na visihame kwenda Pwani, kwa sababu sasa hivi mna mashindano nyinyi na Pwani. Pwani ni mkoa wa viwanda na Morogoro ni mkoa wa viwanda. Kwa hiyo mtashindana jinsi mtakavyopokea wawekezaji na jinsi mtakavyowafanyia kazi.
Kabla ya kuzungumza na wananchi, makamu wa rais alimuita msanii Selemani Msindi maarufu kama Afande Sele ili amsalimie yeye na wananchi waliokuwepo katika eneo hilo.
Makamu wa rais, kama unavyoona kwamba taifa limeungana kwa falsafa moja tu ya kufanya kazi, na jambo kubwa zaidi ni kuzika zile itikadi tofauti za vyama kwa maana ya kusimama pamoja kujenga taifa lililo imara.
Tayari makamu wa rais amewasili mkoani Dodoma kwa ziara ya siku 3, ambapo pamoja na mambo mengine atakagua shughuli mbalimbali za serikali kuhamia Dodoma, ikiwemo miundombinu, makazi na kuzungumza na makundi mbalimbali ya wataalamu. Mara baada ya kuwasili mkoani humo, makamu wa rais amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana, ambaye amesema ziara hiyo itamwezesha makamu wa rais kukagua hatua iliyofikiwa kwa serikali kuhamia mkoani Dodoma. Ana Kwambaza, TBC.